Leo hii nimefika katika wilaya ya Misungwi hapa mkoani Mwanza na kata ni kata ya Ukiriguru, eneo ambalo pia kipo kituo cha utafiti wa masuala ya kilimo na chuo cha utafiti wa masuala ya kilimo. Katika eneo hili kuna shule ya msingi inayofahamika kama shule ya msingi Kilimo, na kisa ambacho kimenileta hapa ni kuhusiana na suala au kisa cha mwanafunzi anayedaiwa kupewa ujauzito na mwalimu wake.
Siku ya Jumamosi mwalimu akaja, akapita barabarani akaniita, nilikuwa nafua, akaniambia chukua hela unifuatie dukani Supaguru. Nilivyofika kwake nikagonga hodi, akanivuta mkono. Alivyonivuta akafunga milango na akaanza kupiga mziki kwa sauti. Akamaliza akasema ukienda kusema popote nitakufukuza shule au alafu akanionyesha na kisu kilikuwa pale kwenye meza. Siku nyingine alikuwa ananibakiza shuleni, anaacha wanafunzi wote wanaondoka, akimaliza anaingia ofisini, ofisini anafunga milango. Kwa kuwa alikuwa ananitishia atanifukuza shule au atanichoma kisu, sikumwambia mtu yoyote.
Nikamwona yuko tofauti, anakaa amenyongonyea na wakati sio kawaida yake. Nikampeleka hospitali ya Usagara inaitwa Idetemya. Nikamfikisha pale, nikampa manesi, nikamwambia nimemleta mwanafunzi, maelekezo haya hapa. Walivyompima ndo akaniambia ana mimba. Mimi kama mlezi wake, kwa sababu mtoto hana baba wala mama, mimi nilikuwa naomba serikali tu ichukue hatua na yenyewe ionekane kwamba fulani alifanya hivi, na iwe fundisho hata kwa wengine wenye hizo tabia.
Taarifa za kusikitisha za mwanafunzi huyu hazikuishia tu ndani ya nyumba yao, zilifika kwa mkuu wa wilaya Paul Chacha ambaye naye amefika katika shule ya msingi Kilimo ili kumfahamu mwalimu huyo, lakini pia kufahamu hasa nini kilimshawishi mwalimu huyu kulala na mwanafunzi wake.
Hivi unapataje tamaa ya kumtamani mtoto wako unayemfundisha darasani? Tena mtoto wa darasa la saba, darasa la sita. Ni vitu gani hivi? Wewe unakosa hata malaya unaojiuza huko. Na hawa wengine wawili wanamtuhumu tena mwalimu huyo huyo kwamba aliniita ofisini akawa ananishikashika maziwa, wanamtuhumu yeye mwalimu mkuu.
Hizi ni tuhuma zinazomkabili mkuu wa shule hii ya msingi Kilimo. Kutoka hapa Ukiriguru, Mwanza, naitwa Innocent Alois wa Azam News.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.